Jamani, hekaheka zimetufikisha nchi inaitwa Nepal. Jamani, hii ndo nchi ile ambayo ukisikia Buddhism ndo huko imelala. Buddha alizaliwa kwenye hii nchi. Sehemu zao za kuabudu ndo kama hivyo, unakuta ni miti, sehemu za kutishatisha kama hivyo mnaniona jamani, mkisikia nimeyeyuka ujue ndo nimeyeyukia huku. Haya, mambo yao huko hawajifichi, ndo kama hivyo unaona wanaenda, unamwona baba hapo anaenda kuvunja zake nazi. Yani hamna kujificha kama Tanzania, sijui unataka kuvunja nazi unajificha. Huku unachoamini ndio yuko unachoamini. Kuna sehemu kabisa hizo za public unaenda unavunja zako nazi, unafanya zako maombi kwenye temple, sehemu ambazo zinaitwa temple hizo. Kwa ndo hivyo. Masanamu kibao. Na huku nchi hii imekaa kaa kizamani zamani hivi. Haya, kuna kitu nataka niwaambie jamani, niwachekeshe kidogo. Huku mwenzenu nimekuwa Diamond Platnumz. Sio kwamba wameniona kwenye mtandao wala nini. Ni kama vile hawajawahi kuona watu weusi. Unaona huyu dada alikuwa ananirekodi kisirisiri hapo. Wengine wananiomba kabisa, jamani, naomba tukurekodi. Yani huku ndo kama vile hawajaonaga sio watu weusi, hata sijui kwa nini. Ah, kuna kingine jamani, nimekumbuka vitenge. Vitenge hivi jamani, kweli vitenge ni vya kwetu? Hivi inabidi tujichunguze jamani, wa Afrika, ni kipi chetu kipi sicho? Mbona kama kila kitu ni cha wenzetu? Hiki jamani, kitenge si cha Mwajuma hiki. Angalia hii jamani, si wax hii jamani. Tujichunguze jamani, mimi nachanganyikiwa. Haya, siwezi nikashika mbuzi namna hii alafu mninyime likes jamani. Haya, fanya ku like, kusubscribe na